Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, umezungumza vizuri hapa kwamba wewe huna nyota hata moja. Hivi vyombo vya ulinzi na usalama vina namna yake ya kuviendesha. Ndio maana Waziri Mwinyi amekaa sana Wizara ya Ulinzi. Huweza akasimama hapo mbele akawatukana mabrigedi yao. Anajua namna ya kuoperate. Sasa katumie mbinu hizo hizo. Na ndio maana mnaona wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wana mandate ya kuripoti moja kwa moja kwa rais. Sasa ukishapima hizo inaweza ikakusaidia sana namna ya kuoperate. Na mimi najua wewe ni mwanasheria, ndio maana umelianza hapa, nikamwona IGP anatingisha kichwa. Nafikiri amefurahi sana. Kwa sababu saa nyingine alikuwa anakuja kwangu analalamika, anasema nimeshaambiwa hawa ni watoe, lakini oda haizungumzi hivyo. Nikamwambia bana, nenda kawatoe. Lakini kiukweli saa nyingine si utaratibu, na mara nyingi tukifuata utaratibu itatusaidia sana katika kubalance namna ya kufanya. Kiukweli saa nyingine si utaratibu, na mara nyingi tukifuata utaratibu itatusaidia sana katika kubalance namna ya kufanya kazi. Lakini ni ukweli pia na kupeleka kwenye wizara ambayo ni ngumu, na ugumu saa nyingine utauleteleza wewe au ugumu utaurahisisha wewe. Narudia kusema kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani imehusika kwenye mambo ya maskando mengi mengi, na wamekuwa wakiambiwa warekebishe. Kwa hiyo mawaziri wote huwa nawaeleza, lakini sifahamu huwa kuna mdudu gani pale, sifahamu. Sasa niliona nikupeleke wewe jijini Mgogo, sijini Muhehe, nenda akayasimamie hili swala la kampuni walioweka memorandum of understanding, kalimalize. Tena ngoja nikupe document jini huko, nakupa mafaili yote ukayasome. Njoo chukua haya hapa, nakupa wewe ukalale nayo mbele huko. Haya, nenda ukaanze nayo hili la Rome Solution. Na nataka nikupe tu tahadhari, watendaji wako utakao wakuta Wizara ya Mambo ya Ndani, sio kwamba hawayajui. Naibu waziri anajua, ingawaje hakuhusishwa sana, alikuwa anapewa nakala ya madokezo, naye alipokuwa akiyapata madokezo ananyamaza. Angeweza hata akaja mapema serikalini akaeleza kwamba ninaona dokezo limetolewa na waziri wangu linahusu hiki.